Dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa, chaboza
Yaani hapa ni hapa kasoro papa na nguru tu. Yaani kuchukua na nguru nachomveka hivi, kuchukua nguru nachomveka, papa na nguru nachomveka, kazi leo anayo. Leo kama sio 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaso kila siku ananizalilisha mimi. Kila siku wewe unafanya masiara kimoja tu nimekuwa kama bata naema. Asa leo ndo atasema leo kavu inateleza. Ish.
Mtaa wa saba upo, mtaa wa saba. Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa, chaboza madilishani, wajua unafanya nini kwa umbea namba 1. Watakutafuta undani, wakuchambea hadharani, mtaa uwezekani. Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha.
Wewe zombi. Vipi? Eh? Baridi, baridi ungekuwa umevua nguo. Subiri kwanza, subiri kwanza. Oya, vipi mbona umekuja kuvalia nguo hapa? Eh?
Kuna kilichoharibika?
Nyosha maelezo hapa, mimi mtaani kwangu, mimi ndo kontau unajua. Cha msingi niambie kwa nini unakuja kuvalia nguo maeneo haya? Eh? Oya, afu mimi naongea na wewe unajua. Ushaelewa? Mimi ndo kontau mtaa huu, mimi ndo mwenyekiti, mimi mjumbe wa nyumba kumi, mimi balozi, mimi mwenyewe unavyoniona hapa mpaka diwani ndo mimi mwenyewe. Kwa hiyo unapoharibu niambie ukweli. Kama umeharibu sema. Afu hapo unajua kuna guest. Kwa hiyo sije kawa wewe umeharibu hapo guest hapo umechoropoka umemwacha mtu aeleweke eleweke mambo ya zingzong alafu unakimbia.
Kwa kweli baharia msela mwenzangu nitakwambia. Kuna kidege Joni kishajichanganya huko.
Kidege John? Wewe mimi ninavyojua mimi madege John anapatikana kule wapi kule? Sijui Singida, Arusha ndio kule ukienda ukianza kula kuku, ukiagiza kuku kwenye gari ujue umekula dege John.
Vile vya hivi bwana.
Sasa ungeniambia swala la mwanamke, he mwanamke kafanyaje?
Mbona kama unanichimba sana?
Babu nakuchimba umekuwa choo, wewe niambie mwanangu, si mwanaume mwenzangu, umeshaanza maliza.
Kuna dem bwana yani nilijichanganya nikamtumia hela. Akala nauli afu akachimba.
Hela yako kala.
Kimeenda kunigandisha guest.
Hi. Kala hela yako. Wewe demu mpumbavu kweli rafiki yangu. Yaani wewe ukimkamata huyo, mpige mabao kweli kweli yani.
Sio nikimkamata. Nimefunika funua nikachakatua chakatua nikamkamata. Kilichomkuta huko guest huko usiambiwe. Nimepiga nje ndani.
Umepiga nje ndani?
Nje ndani.
Hapo ndio umenifurahisha mwanangu wewe. Wewe gentleman. Mwanangu wewe awe kiboko. Bwana sasa sikiliza mwanangu. Kwa sababu wewe mwanaume mwenzangu jua ushaniambia kila kitu ukweli. Kwa mimi bwana lazima nikwambie ukweli. Yaani mimi mwanangu mambo hayo mimi nayapenda kweli. Mimi napenda mademu. Usinione si nina vieleni, nina vipuli, si nina mirasta, nina mzula. Mimi babu kwenye swala la kutongoza hamna jambo. Yaani namuita demu vizuri maskini ya Mungu. Naanza vizuri na alau wa kibalu. Akija tu basi mimi moyo hivi.
Kwa hiyo kama hujui kutongoza.
Hapo sasa ndio nataka unifundishe na mimi kidogo niwe napata pata mademu. Unaona bwana nakula vyangu.
Kwa hiyo ni mimi nikufundishe wewe kutongoza.
Sasa ubaya uko wapi mwanangu mwenyewe?
Sasa ujue ni mtu mzima mindevu imekukomaa kama stili wewe, mimi nikufundishe kutongoza.
Sikiliza mwanangu, acha kashfa. Alafu mimi sijakushobokea wala nini swala. Wewe mbona umeniambia mambo yako? Kwani wewe unashinda mimi kunifundisha mwanangu dakika mbili?
Kinachokushinda nini wewe?
Ndio hicho sikijui kinachonishinda, ndio maana kwa nifundishe tupinge basi urafiki ndugu yangu.
Basi sikiliza mzee. Acha kushobokea dundo babu, kama vipi katongoze mnazi, zile nazi zikidondoka kashakuelewa huyo.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya
Unanidengulia. Yaani nimegundua kweli watu wafupi nilivyoambiwa wanadharau, yule anadharau. Nikatongoze mnazi. Ah, ghafla binivu nazi ngwe. Chali. Mijugu. Sasa sikiliza mwanangu, si umemwacha yule pale guest house? Mimi ndo naenda kumaliza sasa. Najua lazima atakuwa analalamika sasa hivi. Na mimi sasa kwa taarifa yako sipigi nje ndani. Napiga mwimwa. Na kwa taarifa yako nampakia. Yaani kwa kifupi mwanangu, oya babu, sikiliza, ni kwenye shingo nalowesha nafunga kinailoni. Yaani nampakia putu mapema yani. Na nikimkuta kule ndo yule mote na naanza kwenda mbio, si nina pressure mimi.
Kiwakuta kwenye vigodoro, ndani ya dela wamevaa tauro, wana akili mbili.
Hiyo inatosha bwana. Usitaki kunivuruga bwana.
Leo nakwambia
unapenda hela bwana, unapenda hela bwana. Wewe vipi bwana?
Ulinioa nini? Ulinioa nini?
Sio kwa nini? Nimekuona.
Wewe ili buku mimi ili silitaki.
Inatosha hiyo.
Nakwambia silitaki.
Nakwambia inatosha.
Inatosha hiyo.
Inatosha hiyo.
Ili buku lako ili utabaki nalo mwenyewe, mimi silitaki.
Wewe mwanamke gani bwana? Mwanamke unapenda hela bwana? Ha? Wewe nimekutoa nyumbani kwenu, mimi sijakutoa sehemu za kujiuza uza huko bwana. Acha hizo bwana.
Subiri kwanza. Ulipokuja kunioa ulinikuta mimi na shepu hii.
Hata mimi nilipokuja kuoa uliambiwa kabisa kwenye shida na raha. Shida na raha ndio hapo hiyo, tuvumiliane. Na uliambiwa kabisa paka shia na tia ubani ulisema kabisa tunavumiliana kwa shida na raha. Na ukaulizwa mara tatu.
Baba, hakuna cha raha, hakuna cha shida, ndio nishakwambia leo hapa. Huondoki na buku lako, mimi silitaki.
Hiyo sasa sikiliza. Jiongeze. Hiyo inakutosha kujiongeza.
Wewe subiri kwanza.
Jiongeze.
Jamani, nauza mimi jamani, nauza buku tu, buku jamani, nauza buku. Nauza buku tu. Wala hata sio bei kubwa. Nauza buku tu, buku jamani, buku. Nauza. Nauza buku tu. Ndio nauza buku.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara.
Nini? Mimi mwenyewe msela vile vile, ni sheria ni haipingwi. Haipingwi idadi. Unaniambia nini? Kama bange mimi navuta. Mimi mke wangu mimi huyu.
Hapa najua na wewe umekuja kununua.
Na mimi wewe mimi naweza nikaa hivi. Mimi naweza nikanunua, angalieni, shikeni adabu zenu. Ndio anauza, unajua anauza nini? Unajua anauza nini? Kama anauza nyanya, kama anauza bamia, kama anauza utumbo, kama anauza mchicha, wewe baba huko baba. Samahani sana.
Sema anauza.
Ndio anauza, unajua anauza nini babangu wewe vipi wewe mke wangu ndani. Ndani. Ndani bwana. Ndani bwana. Wewe vipi? Ndani tena nikakuongezea hela ndani. Ndani. Ile la kawa nakupa wewe. Sikilizeni. Nikwambieni msitaki kuzingua sawa. Hasa wewe hapa. Wewe hujulikani hapa akipita dada yako na wewe hujulikani dada nani mwanaume nani. Umesuka. Samanini kanunueni huko. Kanunueni huko. Mtoto wewe hao ndo mabwana zako ni? Achana naye nini? Mtoto wa kiume una mwanya. Mtoto wa kiume una mwanya. Mtoto wa kiume anatakiwa uwe na pengo. Wewe vipi? Nendeni zenu huko. Wewe nini cha kusuka mwanamke tu wewe? Wewe nini wewe ukienda leba unazalishwa tu wewe, nenda zako bwana. Usitaki kunidelea mimi. Wewe afu mke wangu sikiza nikwambie. Sawa? Masuala yako kijinga jinga mistaki.
Wewe tunakuita mtarajiwa mpaka sasa hivi. Unaona bwana eh?
Ndio maana yake.
Sisi tulichokifanya tumefanya kitu kizuri. Kwanza hiyo jina lako limepita. Allah. Hivi unamjua bwana huyu?
Jina lishapita na lishakaa. Umeelewa bwana? Ndio maana sisi tumekutimbia wewe ili kutaka tu kujua sasa wewe mwenyewe unalichukulia vipi hilo swala. Swala kulichukulia kitotototo.
Na huyu ndo alikuwa kwenye kamati ya siasa.
Yeah.
Hapo bwana sina. Yaani kwa kweli mnafaa kongole.
Kongole kubwa, kongole.
Njoo. Njoo.
Oya, sikia kiongozi, kama alivyoongea ujamaa, wewe ushapita.
Sawa. Sielewi lakini naona chemba nyingi sasa, kweli au mnanidanganya?
Nakudanganya? Jina limepita. Sema aliyepita sasa mwingine ndio tulikuwa tunaenda kumjadili mwanamke.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa.
Poa.
Maana nimetoka nyumbani pale sijakukuta, safari ya wapi tena?
Kuna sehemu naenda.
Sasa hiyo kutembea tembea utakuja kupishana na vitu vizuri.
Vitu vizuri vitu gani? Nilichokuagiza tu hadi leo hujaniletea. Wakati nimekwambia kabisa mimi nataka niwe mtu wa kwanza kuvaa, afu mpaka leo hujaniletea. Unataka wavivae wavichoke, mimi na mimi ndo nivae.
Ah we. Yaani mimi nishindwe kukuletea zawadi mtoto mzuri?
Hujaniletea mpaka leo.
Tulia, usiwe na haraka. Umeona? Mali si ndio hii?
Jamani baby wao, ndio hivi hivi jamani baby, ndio maana nakupenda.
Ndio wenyewe.
Eh.
Asante mama. Sasa sawa. Sikiliza, leta kwanza. Mzigo si wenyewe?
Ndio.
Ndio ule ule utaka. Basi vizuri. Mimi naomba twende. Kama ulichoniahidi nikikuletea mzigo, mambo fresh.
Wewe na unakuwa kama Mswahili, kwa unashindwa kunipa alafu ndo twende.
Mama, mali yako hii.
Kwa hiyo niamini.
Nakuamini vizuri. Kama wewe ulivyoniagiza na nimefanya kazi nimeleta, basi naomba uniamini.
Sawa, mimi ndo nimekuagiza si unipe, unakuwa kama Mswahili bwana mimi a. Nipe twende.
Mtoto mzuri usiwe na mashaka, wala pressure ondoa. Mzigo wako huu. Hii mali yako mbona? Cha msingi twende tufanye mambo. Nakupa. Usiwe na wasiwasi.
Sawa, twende.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa. Mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa.
Sasa yule mtoto wa kike kuna nini sasa?
Anakushinda wewe.
Ukikaa wewe mwanangu, yule mtoto wa kike kuna kitu gani atapata?
Sasa.
Basi sawa, haina shida jamani, mimi naomba tu jamani, wala msijali. Swala la kushindana na mwanamke wala msijali. Nyinyi pigeni tiki moja kwa moja, swala limeisha.
Na sisi yani tumekaa na mwanangu, tumekaa katika ni kampeni yetu, yani tunataka kukupigia kidete, yani mguu baada ya mguu, nyumba baada ya nyumba.
Pite.
Hey. Yani ni hizi, yani hapo tunateleza.
Kabisa kama tumekula bamia.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Kampeni unajua ngumu sana. Kampeni zinataka power.
Yeah.
Passion, skills na kauchawi kawepo ndani yake. Usione viongozi wamepita wale wanatumia nguvu za giza. Na kipindi cha kampeni waganga wanakuwa wako busy kama smartphone yenye bando. Kwa wewe cha msingi kuna mganga mimi namjua.
Hilo wala msijali jamani, mimi ni mtoto wa Tanga jamani, mapenzi yalipozaliwa. Yaani uchawi, mapenzi yalipozaliwa nimetoka Mdigo.
Wewe Mdigo?
Tanga mjini.
Noma Mdigo. Mdigo noma. Sasa umesikia mwamba? Sisi tumekuletea hilo swala. Umeelewa? Sasa umejipanga jipangaje? Ujue katika mpango, si unajua kuzunguka.
Hauna ndio. Kampeni zinatakiwa zianze nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba.
Sasa hivi kwa sababu hazijafunguliwa kampeni, kuna kale karushwa tunatakiwa tuanze usiku kwa usiku. Yaani saa 8 tusilale kama walinzi.
Ndio manake.
Doa Door to door.
door to door.
Wenyewe wanasema takrima bwana, usiseme rushwa.
Ndio hivyo hivyo.
Wanasema takrima, wanatia matemate kidogo. Chukua hii ndio mkubwa. Chukua hii zote.
Yaani kwamba yaani unaanza hii ya kwangu wewe unawapa au?
Yaani hii wewe ndio utawaganyisha.
Mchanganyo hii.
Utawaganyisha.
Mchanganyo.
Afu tatu.
Mchanganyiko.
Labda
mchanganyo. Mchanganyiko.
Kweli watu wameimba, labda nikupe 3,000.
3,000?
Kama kampeni.
Chukueni
Sema kiongozi, kampeni yako imeanzia chini.
Kama kawaida. Naomba mpige kampeni door to door. Nyumba hadi nyumba, sawa? Hayo mambo mengine niachieni mimi. Sawa.
Haina shida. Ila mzee kwenye takrima hapa shehe wangu. Jitahidi kidogo. Up up.
Usijali hiyo ya Bigiji.
Ya Bigiji.
Inakuja
ya Bigiji hiyo ya Bigiji.
Bora.
Mimi sina mpata huyu.
Nisiendi kokote. Nalala.
Kwa nini?
Ah, we buku.
Hata si ungekubali hapa hapa. Mimi namanya huyu hata tuongezea.
Wewe una uhakika?
Mimi na uhakika asilia.
Nipeni hizo za kwenu, afu nyie atawapa nini?
Ah wewe. Mimi kesho ndamka nayo chai kwa maana nini pale?
Wewe umeona wapi? Wewe kuweza.
Kweli.
Achana naye. Ila
yaani kabla hujafika Tanga kuna eneo linaitwa Kabuku. Jamani.
Sana.
Mtaa wa saba. Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo.
Ulichoamini.
Alafu sasa baby, nisije nikasahau, nikaja nikaonekana mchoyo wa fadhila. Kiukweli wewe mtoto kwenye mambo hapana, uko vizuri. Hivi wewe ni Makonde, Mzigua au Mayao?
Wewe kwani unaonaje?
Ah, maana yake nashindwa nikuweke wapi wewe mtoto fundi. Yaani kusini, kaskazini na mashariki umenipeleka yani.
Yaani hapo tu kidogo unasema nimekuchanganya. Je, tungelala usiku mzima?
Kawaida.
Ndio.
Usije ukaniua mtoto wa mwenzio.
Nakuwa wapi?
Yaani nakwambia umefanya mpaka mapigo yangu ya moyo yamerudi mahala pake. Maana yake ini na bandama vilikuwa vina mawasiliano, sasa hivi najisikia fresh.
Sawa basi, asante.
Nimechelewa kukujua kwa nini?
Kwa nini?
Kweli wako bwana Faidi, nimeamini.
Sio kweli.
Basi vizuri. Mimi nashukuru. Nimeridhika. Lakini vipi Zadi, si umeipenda?
Nimeifurahia baby, yani nakwambia leo watanikoma mtaani. Hapa tunaenda kuoga na habari ya kijora, naenda kuwaringishia watanijua leo mtaa mzima.
Yote sawa, ili mradi umepiga mtaa saba umenoga.
Kweli baby.
Sinaga mbambamba mimi.
Haya baby, asante. Haya, bye.
Mtaa wa saba. Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa. Mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa.
Boza madirishan, wajua unafanya nini kwa umbea namba 1.
Kakaangu samahani, hivi hujakutana na mkaka fulani hivi kavaa sijui koti koti nguo nyeusi nyeusi au huko alipopita sijui nywele kaikaika hivi, yani Mungu wangu eh.
Hapana, mimi sijamuona, nimetoka zangu hivi. Naenda hivi. Sijamuona. Shida nini? Kwani umeibiwa?
Sijaibiwa, si bora hata ningeibiwa, ningesema nimeibiwa, ningeumia lakini ningesahau kweli. Yaani huyu kaka ni story ndefu Mungu wangu. Tulikutana tu huko barabarani, tukaelewana. Tulivyoelewana nikamwambia bana, mimi ukinitaka niletee, kuna viatu vinaitwa mtaa saba, niletee hivyo viatu vipya kakangu vimetoka. Wewe mwenyewe nahisi hata huvijui. Kwa nataka kuwalingishia mashoga zangu hapa mtaani, kweli akaniletea vile viatu nikaviona. Tukaenda huko tukafanya yetu tukamalizana. Nakuja sasa hivi narudi viatu nakutana na viatu hivi.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa. Mara